Ndugu zangu wa Kristo, Kristo amefufuka, amefufuka kweli kweli. Basi ni siku njema, siku nzuri, siku ambayo tunaendelea kukumbuka habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kwa hivyo karibuni kwa ibada ya siku ya leo, tuombe tunapoendelea. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nzuri kama hii tunapoendelea kukumbuka kuwa Kristo amekwisha kufufuka kwa wafu na sasa anajionyesha kwa wanafunzi na wale wengine. Tunapotafakari maandiko yako matakatifu, utufundishe na kutuelekeza. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, siku ya leo tunapofurahi sana kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu, siku ya leo tunazingatia ushauri wa aliyefufuka, ushauri wa aliyefufuka. Na hayo tunazingatia katika Yohana Mtakatifu sura ya 20 fungu la 19 hadi 21, na nitasoma maandiko hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapenzi, ushauri ni maneno ya msingi na ya muhimu yanayotolewa na mtu wa muhimu, yanayoelekezwa kwa mtu anayemthamini. Tunapothaminiwa na huyu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, Yesu anatupa ushauri, maneno ya muhimu ya kutuelekeza katika safari yetu ya Ukristo. Ushauri wake anautoa wakati ambapo wanafunzi wako na hofu, wametatizika, wana uoga na wasiwasi, wamejifungia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi kuwa Kristo aliyekuwa mwalimu wao alikwisha kusulubiwa msalabani, siku tatu zimekwisha, hawafahamu habari zake. Na sasa wana wasiwasi kuwa ni nani kati yao tena atakayeangukia mikononi mwa Wayahudi kutundikwa msalabani. Katikati ya wasiwasi na hofu hii, Yesu anajitokeza katikati yao. Anapojitokeza, anatoa tangazo la muhimu linalohitajika. Anawaambia, amani iwe kwenu. Ndugu zangu, kumbe kama kuna kitu cha muhimu wakati watu wana wasiwasi, uoga na matatizo, ni amani. Amani kwa maneno machache ni ukosefu wa vita. Ukosefu wa vita au hali ya utulivu, hiyo ni amani. Amani hii Yesu anayoitangaza inahitajika sasa na leo kwa kila Mkristo na kila mmoja wetu. Leo tutazingatia kuhusu amani katika vitengo vitatu. Ndugu zangu, tunahitaji amani kwanza kwa mtu binafsi. Ni muhimu na msingi sana kuwa mtu binafsi awe na amani ndani ya yeye mwenyewe. Kuna watu wana vita, vita vinavyotokana na wao wenyewe ndani yao. Uzito wa mizigo ambayo tumeibeba ndani yetu inaweza kutulemeza kiasi cha kushindwa kuwa na amani na tukapata shida sana hata kwa afya zetu. Yesu aliyefufuka anashauri, pata amani, lakini amani kwanza na wewe mwenyewe. Ondoa mizigo mzito ambayo umebeba ndani yako mwenyewe, wasiwasi na uoga ambao umekithiri ndani, na kisha uibebe amani ya Yesu inayokuwezesha kusimama na kwenda na kufanikiwa katika maisha ya sasa na ya baadaye katika Ukristo wako. Pili ni amani yetu na majirani. Na Biblia inathamini majirani katika awamu mbili. Jirani ambaye ni jirani wa kila siku ambao tunaishi karibu naye. Lakini pili, jirani mtu uliye karibu naye wakati wote. Kila siku tunao majirani. Tukiwa katika safari ndani ya gari tunao majirani tumeketi pamoja nao. Tukiwa kanisani tunao majirani karibu nasi. Tukiwa mkutanoni tunao majirani karibu nasi. Hao pia ni majirani. Sasa hao wote Kristo anashauri kwamba ushauri wa pili na wa muhimu ni amani yetu sisi na majirani zetu. Ndugu zangu, twaitwa kupata amani na majirani. Majirani wale tunaoishi karibu nao, lakini pili majirani ambao tunakuwa nao kila kuchao kwa kila shughuli za kila siku.
Wengine wamepata kuleta farakano kati yao na majirani. Salamu zimepungua, kusaidiana kumekwisha. Kuishi kwa amani ni kitu cha msingi na cha muhimu. Hilo linawezekana ikiwa tutaipokea amani ya Yesu anayeitangaza. Ni ushauri wa Yesu msimu huu baada ya ufufuo wake kuwa pokeeni amani, amani kati yenu na majirani. Lakini tatu, Kristo anatangaza amani, amani ambayo tunahitaji sisi na Mungu wetu, muumba wetu aliyetuumba sisi na dunia na vyote vilivyomo. Ndiye muumbaji wetu huyu anayehitaji tuwe na amani naye. Kuna watu wamefarakana na huyu Mungu, hawaingii kanisa, hawamwabudu Mungu, wanachoabudu ni vitu vyao, wanaishi katika maisha uhohehahe, katika maisha yao ya kiroho. Nafasi ambayo tunaipokea baada ya ufufuo ni kupokea amani ambayo Kristo anaitangaza, amani ambayo itakuwa ni amani kati yetu sisi na huyu muumba wetu. Tunapoipata amani na muumba wetu, maisha yetu yanakuwa mazuri, tunabarikiwa, tunasonga mbele, kesho yetu inakuwa nzuri kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndugu zangu, siku ya leo nawarai na kuwashauri kwamba ni vyema kupokea ushauri wa Kristo aliyefufuka. Kwanza, kuwa na amani kati yetu na nafsi zetu. Pili, kuwa na amani kati yetu na majirani zetu. Na tatu, kuwa na amani kati yetu na huyu muumba wetu. Na siku zetu zitakuwa njema za baraka kwa maisha ya sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa Kristo aliyekufa na kufufuka, na anapojitokeza kwa wanafunzi anatangaza amani. Twatamani amani hii iwe kweli, amani ndani yetu, amani kati yetu na majirani, lakini amani kati yetu na wewe Mungu wetu. Utusaidie ili haya yawe kweli kwa utukufu wa jina lako. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.